Habari mwanamichezo popote pale ulipo ndani ya Tanzania. Hii ni Mpenja TV na siku zote tunazungumza michezo. Ni kukaribisha katika exclusive interview na moja kati ya mashabiki wa Young Africans ambao wamekuwa na umaarufu mkubwa kwa hivi sasa. Jina lake ni Ally Yanga, lakini hivi karibuni mara baada ya usajili kuendelea hapo katikati amekuwa na majina mengi. Tunakwenda kuzungumza naye hapa ya kimichezo, lakini nikukumbushe tu tunapewa nguvu kubwa na KFS Security ambao hawa ni mabingwa ulinzi na usalama. Kwa mtu binafsi majumbani, wapigie namba zao za simu za 0769 800008 kwa mahitaji bora ya ulinzi na usalama. Bila kuwasahau Rhino Perfume, wataalamu wa uuzaji perfume tofauti tofauti kutokea ndani ya Tanzania lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Hawa maduka yao yanapatikana Tabata Bima na lile duka lao ambalo linapatikana Kinondoni kwa Manyanya. Jina langu ni 255 Kenny, nyuma kamera ni Luga da Pablo. Ungana nami kuanzia hivi mwanzo mpaka pale baadaye. Nipo na Ally Yanga. Ali, habari yako kaka?
Eh bwana fresh.
Kama kawaida bwana, off mic nimekuona una
Full vibe, full vibe, full vibe. Sasa hivi na majina mengi sasa hivi.
kibao kipi?
Hatari sana huyo, hatari sana, hatari sana.
Kibao kwa ajili ya
Hatari sana huyo mtu. Msikie hivyo hivyo, ogopa kukutana naye. Hawa vunja kuni timu hawaleti na kuambia tarehe 8.
Silete timu. Kwa nini wakati wapo wanajipanga sasa hivi hapo katika maandalizi?
Wanafanyaje?
Timu ziko katika maandalizi yani. Watu wanajipanga.
Wao acha waendelee na maandalizi, sisi timu yetu tumeboresha. Dadeki. Tumejipanga. Hatari sana. Tuko vizuri mzee wangu.
Na nimekuona unacheza.
Tuko vizuri.
Hii ni nyimbo official kwa ajili ya wachezaji wote
Hii nyimbo ni official kwa ajili ya kwanza kwa ajili ya wachezaji wote na pia kwa ajili ya kikosi chetu kuelekea msimu huu. Ya tuko vizuri sana, tumejipanga.
Mimi na Dube, mimi na Chama, wona nani?
Wona nani?
Kuna Boka, kuna Yao, wona nani?
Wona nani?
au akina nani sasa Ali?
Kuna nani?
Wona nani? Wote tunashindana nao.
Hilo swali
Wana nani? Mimi nina Dube, nina Chama. Wewe una nani? Nina Dube, nina Chama. Wewe una nani? Nina Maxi Nzengeli, nina Azizi.
watu wamesajili yani.
Wewe una nani? Debola FC, Debola FC,
Watu wamesajili yani. Uliza watu
Watu tumeona bwana wameokota okota. Yaani watu wameokota okota, ilikuwa ukiwa na dread tutondoke. Watu wameokota.
ukiona maana gani sasa? Wewe mbona dread unazo na uko hapa?
Watu wame, yaani mimi nimeponea hivi. Hivi. Unajua ile hivi kidogo sana. Yaani hivi yani nimeponea mimi. Yaani wewe ulikopo kikatisha tu pale wamekuficha. Siku tatu onekani, tukutane saa 7 mchana. Unajua kuna kusajili na kuna kuboresha timu, alafu kuna kuokota okota. Ushanielewa? Sisi tumeboresha timu, sisi hatujaokota mzee. Yaani sisi hatujaokota, sisi tumeboresha tu. Mimi na Dube, mimi na Chama, wewe una nani? Wewe una nani? Hatari sana unajua, hatari sana. Chukua sijui nani ana radio, chukua huyu mdogo wake Saido Kipala, chukua sijui nani mwingine, chukua mpaka yule mto. Yaani ili ujue kwamba hao walikuwa wanaokota okota, mpaka yule Lameck Lawi wamemshindwa. Lameck wamemshindwa.
Wamemshindwa kivipi?
Wewe umemuona kwenye mazoezi? Wewe ameenda wapi huko Uturuki huko kwenda kuongeza sijui nini? Wewe umemuona? Wewe umemuona? Kule umemuona Lameck Lawi?
Huenda akaenda siku nyingi.
Umemuona? Ah, unafahamu siala nini? Yaani hawa mpaka Coast wanawavimbia kwa sababu level moja. Wanavimbiwa mpaka na Coast kwa sababu level moja. So wanacheza ile kombe la kugombania goli lile. Kwa hiyo lazima Coast wawavimbie.
Kombe gani?
Si kuna kombe wanacheza ile la loser lile. Kombe lile ile. Kwa hiyo Coast wao wakivimba, Simba wakivimba na Coast wanavimba. Hatuko wapi? Ina maana kama ungekuwa wewe brand, ungekuwa kama mtu mkubwa, wewe ukishasema tu namtaka mchezaji fulani unamchukua. Mpaka Coast wanawavimbia.
Wewe unafikiri kwa nini mpaka sasa hivi?
Level. Yaani sasa hivi Coast na Simba wako hivi. Wako sawa. Ndio maana Coast wanakuwa na kiburi kwamba mchezaji atoki. Ushanielewa? Kwa hiyo walikuwa okota okota tu kileta wanachukua, amekota uongo uongo mwingi, sijui mara nani, yani hivyo tu yani. Ili mradi tu akamilishe ile ratiba ya ligi hivyo, lakini okota okota imezidi. Na kuambia kwa kikosi kile walichokuwa nacho kile. Wale naona kabisa wale viwelema wale viwete wale. Napiga nje ndani, yani kuna goli 10 zinanukia msimu huu.
Ali, watu wamesajili na wameweka kambi Misri Ali, wewe uogope?
Sasa mimi naanzaje kuogopa? Yaani wao ndio nitakiwa waogope. Kosi lile lile la maangamizi nilowapasua nje ndani lipo. Yaani ndio maana nakwambia mimi nina Dube na Chama. Wewe una nani? Nina Max Nzengeli mpiano.
Kuna Deborah Fernandez.
Nina Aziz Ki, wewe una nani?
Kule Simba kuna Deborah Fernandez.
Debola?
Fernando.
Ndio hao tunawataka sisi. Hawa wakina Debora ndio tunawataka sisi. Tunawatamani mpaka kesho wakanyege waingie kwenye 18.
Kuna kina Mutale hao.
Hey, tumeona mpaka Mukwala. Sasa hivi wanapigwa Mukwala unasikia. Yaani unapiga Mukwala. Alafu hii kitu unajua wanajishtukia. Yaani hawa madunduka wanajishtukia kwa sababu gani? Sisi tumeboresha kikosi chetu, lengo kimataifa. Sio kutaka kubishana bishana na hawa, sisi tushatoka huko. Hawa sijui wake nani timu zao. Yaani hawa wanajishtukia kwa sababu gani? Wanajua kabisa kwamba timu yao wao mbovu. Kwa hiyo wanategemea kutembelea upepo wa klabu kubwa kama Yanga. Sisi sasa hivi tupo kimataifa, tupo kwenye kombe lisilojulikana. Sijui Coast yupo, Mtibwa, tushatoka huko. Tupo huko klabu bingwa. Nani tena wewe?
Nani huyo tena?
Inaweza kawa Dube huyu.
Eh?
Odi, eti odi, halo. Ngoja. Ehe. Kwa hiyo sisi tupo kimataifa, wao wapo kwenye kombe lisilojulikana, hata guest hamna. Gombania goli, hata unaambiwa hata kule, yani kule hata hoteli hamna. Hamna guest kule za
Una uzoefu sana na mashindano hayo eh?
Si unaona uzoefu wangu? Mimi nina uzoefu kwa sababu gani? Wachezaji niliokuwa na, yani uzoefu nitakiwa na wachezaji ambao ulikuwa nao. Wachezaji wangu wote wana hali ya kupambana, wana hali ya kufika mbali kwenye hii michuano. Ndio maana unakuta hata msimu uliopita kombe lile lisilojulikana nimecheza mpaka finali. Hii pia naenda klabu bingwa, naenda kuishangaza dunia. Naenda kuishangaza kwamba hii michuano inatakiwa icheze hivi. Sisi hatujakuja kubahatisha kule. Kwa hiyo likosi unaloliona hili, hili likosi unaloliona hili, sisi hili hatujasajili kwa sababu ya wao.
Una maana gani yani?
Yaani wao wanajishuku tu kwa sababu timu yao ile unga mwana. Yaani wanajishuku tu kwa sababu ile timu yao ieleweki pale mbele, hajui anasimama. Yaani hata mshabiki wa Simba sasa hivi ukimtafuta ukimhoja hapa, kikosi chake chenye hakijui. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi siwezi kubishana na mtu ambaye hata kikosi chake hakijui. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi naingia najua kabisa kwamba Diarra lazima awepo. Yaani wale tuliowapasua wale wapiga tano wapo wote. Ushaelewa? Kwa hiyo tofauti na wao okota okota sijui wameokota Mukwala yule mtu nywele zimeanzia huku, wengine sijui hawaeleweki. Ushaelewa? Kwa hiyo sisi kwenda kwanza vizuri klabu bingwa.
Hali inaonekana inasemekana nyie mmesajili watu ambao kidogo umri umeanza kuwatupa mkono.
Ujue kijiji siku zote wazee. Yaani kijiji ili kiendelee kiwe na mafanikio lazima kuwe na wazee. Ushaelewa? Kama hawa wanasema umri umewatupa mkono nini wachezaji, yani hao wachezaji si wa kwetu sisi. Yaani yule Chama wa kwetu. Yaani wao hamuhusu. Chama wa kwetu.
Sema Chama maji ya jioni.
Wanasema umri Chama yule yani wa Yanga, yani nyinyi hawahusu. Tabu iko pale pale.
Wao na vijana.
Hawawahusu. Yaani sisi Chama awe hata miaka 50. Chama sasa hivi yuko Yanga ujue. Yaani ukitaka kujua kuachwa kuna uma, wao mpaka leo wanamzungumzia Chama. Na ndio tusichota Chama mpaka kesho. Utamuongelea Mukwala mpaka uingie YouTube kweli? Tunaongelea Chama ambaye kwamba tumeona uwezo wake klabu bingwa. Kwa nini ameenda miaka 4 robo finali? Chama si yuko pale? Kuna mechi gani muhimu Chama alikuwa anakosa kipindi anaenda klabu bingwa? Kuna mechi gani ya kimanani ya dabi alikuwa anakosa Chama? Kwa hiyo ni mchezaji muhimu. Kwa hiyo sisi tunapiga pale pale. Na hata kama akitokea kidogo unafuu nafuu msimu huu unafuu nafuu kidogo, akawashikisha hata nafasi ya 3 ya 4, tunambeba tena. Yaani tunamchukua tu chap natia huku.
Nani?
Yoyote tu pale. Akijitahidi tu, unaona kuna wengine kwa hata danadana hajui kupiga kule. Wanapiga dana hawajui. Kwa hiyo sasa akitokea mwingine kidogo ambaye kidogo kama ball control sijui ipo ipo hivi, tunambeba.
Hali inaonekana wachezaji wao mnawatamani sana.
Lengo kubomoa. Yaani sisi nataka tuwabomoe. Hao wanatakiwa washike nafasi ya 10.
Wachezaji wao wanaonekana wana uwezo mkubwa sana.
Hawana uwezo. Hawana uwezo ila tunabomoa.
Lakini sasa mbona mnawachukua sana?
Sasa sisi nataka tubomoe.
Okay.
Sisi nataka tupige pale kwenye mshono. Tukiangalia tu we Mukwala we danadana kumbe hujui kupiga haya. We nani? Yani tunatafuta au Debora awe tuache. Pisha hivi. Akitokea mwingine yote sisi tunabeba. Tukishabeba ndo tutasikia oh umri umeenda. Roho inauma. Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka mtu hatari sana we. Clatous, Chama baba, Chama baba, Chama baba. Hivi nyamu msikiagi Mpenja eh? Mpenja mumsikiagi. Ile sauti inakauka Mpenja sio masiala, sio wanabahatisha. Chama baba, Chama baba, Chama baba. Msifanye masiala. Yule mtu anajua. Yule mtu hatari. Ushaelewa? Wewe mtu anazeka siku mbili usikia wapi? Yaani leo tumemtambulisha, kesho wasema mzee siku mbili. Sasa huo uzee tutaona tarehe 8. Yaani huo uzee kwa ile jinsi Gamondi kule anavyopiga ile mifumo yake zero float of nini sijui nini competition ya comfortable sijui nini. Wao wakija yani kipindi cha kwanza wanapiga tatu. Chele. Alafu sisi tutakatuazidi kuwakatisha tamaa kwa sababu gani? Sisi hatujasajili kwa sababu ya wao. Sisi tumesajili kwa sababu ya ligi kuu. Kujiweka nafasi nzuri na kuendelea kutetea ubingwa wetu na kwenda kufanya vizuri kimataifa. Yaani usajili wa Yanga, lengo la usajili wa Yanga ni kimataifa.
Na kule kimataifa mnajiona wapi?
Kimataifa? Mimi hao wanaenda kunikamatia finali hapa.
Kuna Al Ahly yale, kuna Mamelodi Sundowns.
Ndio unawataka. Yaani mimi kwenye kundi langu nilikuwa nataka wale wakubwa wote wawepo, wakubwa wote. Ili hata nikitolewa nijue cha kuongea. Mimi siwezi kupangiwa na wavunja kuni nimetolewa nije kuongea hapa. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Unaelewa? Kwa hiyo nitakiwa niwekee watu ambao washabeba beba hao makombe mpaka wameachoka. Unaelewa? Kwa sababu gani? Mimi huwezi kunipangia na wavunja kuni afu eti nimekuja kutolewa, mimi nitaongea nini? Sina cha kuongea. Kwa hiyo mimi nataka magwiji wote.
Ali wanasema lakini kwa nini nyie mnaanzia hatua ya awali kama ni wakubwa?
Kombe gani tuanzie hilo? Kombe gani?
Ligi ya mabingwa.
Wao kombe gani?
Shirikisho.
Sasa tunacheza kombe sio hilo, hata angeanzia kwenye fainali ndisha kwa kombe la luza. Hata angeanzia kwenye fainali. Kombe gani unaanzia toa wapi? Kombe gani? Wewe una nani? Nina Dube, nina Chama, una nani? Hata angeanzia fainali, kombe gani? Eh? Kwa masiala nini? Sisi tunaenda kuishangaza Afrika. Yeah. Ukishapata mtu kama Chama, unajua siku ya mwananchi itakuwa siku kuu Tanzania mzima, yani kila kitu kitakuwa kimefungwa hiyo siku. Ya pale una yani kule kwenye Azam TV kule una Mpenja, Baraka Mpenja. Unamjua Baraka Mpenja? Pembeni ameweka Pasco Kabombe. Ilo mbungi lake kwenye TV yenyewe, yani remote lazima ukaifiche ndani kabatini. Baba kaija remote lazima ukaitume kabatini. Alafu huku sasa ndo una Manara, leo ndo anataka kumuita Chama. Unataka kumuita Chama, yani kama watu hawajazimia hiyo siku.
Ali tunaona katika mazoezi ambayo mmekuwa mkiyafanya kuna mchezaji Ali anaonekana, watu wanamuona lakini hajatambulishwa, ametoka upande wa pili.
Hata mimi naona tu ndugu yangu hiyo ishie hivyo hivyo.
Au tunamfananisha?
Wewe unaona na mimi naona hivyo hivyo. Sijui chochote.
Na wewe macho yako anaona kama mimi.
Na mimi naona. Na mimi naona. Nimeona pale akina nani wanavyofanya mazoezi, akina Aziz Ki, akina Chama, Clatous Chota Chama, Triple C, C C C kwa herufi kubwa.
Bwana majina mengi.
Sisi ndio wanavyoitwa. Yaani C zile ziwe kwa herufi kubwa. Hao ndio wachezaji ambao mimi naona mazoezini. Yaani zile C, Clatous Chota Chama, yani andika kwa herufi kubwa. Na kama anavyoita Baraka Mpenja, Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama Triple C namuona kule. Na jana nimeona mazoezi ya jana kapiga goli hapa na Mbande.
Mwana mbali.
Hapa na Mbande nakwambia. Yaani kapiga, kakunjuka. Yani hayo mazoezi tunapasha tu kidogo. Kosi lile lile la maangamizi. Lile lile kosi la nje ndani lile ndo lile lile. Hatujamfukuza mtu, hatujampa thank you mtu na hatujapewa thank you. Yaani uzuri si hatujapewa thank you. Unajua kupewa thank you ujue inauma.
Wakina nani kwani
Yaani mchezaji akupewe thank you ujue inauma. Ushaelewa? Inauma. Kwa hiyo sasa hawa washapewa thank you lazima iume. Hakuna mtu ambaye anaweza kuzeeka siku mbili. Yaani saa moja amesajiliwa huku, saa 7 mzee, hakuna kitu kama hicho. Tukutane ligi kuu, tukutane tarehe 8. Ushaelewa? Mbungi ndakwenda kuwapigia hawa bungi ile ya 0052G sisi from TC nini. Yaani wakiingia kwenye 18 inakuwa kila pasi tunayopata si ni kamba. Kila pasi tunayopata ni kamba. Kwa sababu gani? Prince Mpumelelo kule alikuwa anapata pasi 2 3 na anafunga.
Anaitwa Prince nani yale?
Prince Mpumelelo huyo huyo. Kule alikuwa anapata pasi 2 3.
Au mchezaji mwingine mmemsajili?
Huyo huyo. Yaani kule alikuwa anapata pasi hizo 2 3 na anapasua. Huku wewe Max anakupa pasi, Azizi anakupa pasi, Chama anafinya mpaka kwenye 6, Clatous Chota Chama mpaka kwenye 6 anafinya.
Na kuna huyo mmoja aliyomtaji, tunamuona ona.
Yala nini? Clatous Chota Chama mwamba Lusaka wewe.
Kuna mmoja aliyomtaji.
Mwamba Lusaka, ngoja niweke vitu chini kwanza. Clatous Chota Chama mwamba Lusaka yuko hapa. Yuko anaangalia mpo. Mpo.
Ali
Clatous Chota Chama mwamba Lusaka. Huku una Azizi, huku una Pacome. Wewe hapa katikati unaambia kuna D Freezer Aucho.
kuna mchezaji mmoja umtaji.
Katikati pale kuna D Freezer Aucho, Diala namba 1. Hawa kijui kikosi chao, ndio maana wanakuwa na pressure. Tafuta mshabiki wa Simba wote akutajie kikosi chake. Kikosi cha Simba unakijua? Thank you, thank you, thank you, thank you. Golini kule sijui nani anasimama Debola, iko nacho kikosi. Yeah?
Ali, nikushukuru sana.
Asante.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Clatous Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.